Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kuletea tumekutana kwa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Tunafahamu Kajala yuko zake kule Burundi kwa mwaliko maalum na Mr Champagne. Mr Champagne ameweza kumuita Kajala Masanja licha kuwa sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Wanasema kwamba Kajala huenda akawa ameingia penzini na huyu mwamba. Ni story ambazo wanazisema watu mpaka watu washaanza kumtahadharisha yule mwamba kwamba isiye kuwa makini sana. Kajala ni mtu ambaye anapukutisha pesa kama mchwa. Yaani utakimbia, utahama nchi Burundi, utakimbia, utabaki unatangatanga kwa sababu yule ni jini mfilisi. Yaani sasa kama unataka kuishiwa pesa, basi date na Kajala Masanja. Kajala yuko kule na amepata mapokezi makubwa sana. Nadhani siku ya jana kapteni anaweza kusogezea videos tofauti tofauti za ambazo zinaonyesha matukio tofauti tofauti ya Kajala Masanja akiwa kule na kidogo niseme Kigoma jamani, majirani lakini Burundi. Lakini pia leo bana kuna video zingine ambazo yeye mwenyewe Kajala akaweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwa Insta story akiwa zake huko, na akasema kwamba ana enjoy kweli kweli na amemshukuru Mr Champagne kwa kuweza kumkarimu, kumpokea kwa ukubwa kiasi hicho na kumheshimisha kweli kweli, licha kuwa ya kuonekana huku ni kama vile wanamkataa. Watanzania wanamuona kama vile Kajala Masanja ni mdangaji, ni mtu wa kujiuza, lakini kuna watu ambao wanatamani kumpata Kajala Masanja. Mr Champagne ni msanii by the way, na aliweza kutoa ngoma akimsifia Kajala Masanja, akimtaja Kajala Masanja sifa kama zote. Na Kajala ameweza kuheshimishwa kweli kule, anatembea na bodyguard, anafanya nini. Kiukweli mwamba ameupiga mwingi. Kama ni kumshawishi, utakuwa umemshawishi sana. Na Kajala anapenda mambo kama haya. Yani mambo mtreat kama like a queen. Mwanamke si Kajala tu jamani, lakini most ya wanawake wengi wanapenda yani wa treat kama vile malkia, yani wahudumie, ufanye nini. Ndio maana Kajala aliweza kurudi kwa Harmonize baada ya kuona Harmonize anaimba kila siku, analia, anamnunulia mpaka mazawadi, ananunua kila kitu, amenunua maua, ameweka bango, amenunua marange. Mwisho wa siku Kajala sio kwamba yes, huyu ndio mwanaume namtaka, ambaye akishakosea anajua amekosea na anarudi, anajirudi chini. Kwa hiyo Kajala akabidi arudi kwa Harmonize. This time naona Mr Champagne pia anajitahidi sana kuonyesha jinsi gani anamuelewa huyu dada. Amejitahidi sana kwelikweli. Ni jambo zuri, ni jambo la heri. Kama dada anaingiza pesa, anaingiza pesa. Tuangalie video ambazo akaweza kuposti Kajala kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Kajala, Kajala we, Christian Bella Obama, nakupenda Kajala we, Mama Dangote, muzuri sana Kajala we, Bosia Nipasongiza Saito, wanitatisha Kajala we, Jali Mtalika.
Kama vile kuona hapo unasema kwamba ipo ni Hotel Safari Gate huko Burundi, na amesema kwamba call me Mkenyenzi, thank you Burundi. Huyo ni Kajala mwenyewe anakuambia niiteni Mkenyenzi. Asanteni watu wa Burundi. Nimevalishwa na Sandra Shop. Juma Lokole anasema kwamba nakupenda we dada. Wasema nawapenda sana watu wa Burundi. I wish nipate rafiki huko Burundi. Wasema kwamba mimi siwezi kuwa na rafiki wa Burundi. Yaani hao ni wachawi. Ni wachawi mno, ni si wa kuwazoea kabisa. Huyu anasema kwamba karibu Burundi, tunakupenda pia. Mimi natamani kuja Tanzania. Wasema wa kwanza niko hapa, welcome to Burundi. Wasema kwamba karibu basi uwe rafiki yangu, mimi napenda sana watu wa Tanzania. Wasema njoo tuwe marafiki. Haya, naona Warundi wamejitahidi kweli kweli kwa karimu wa Tanzania. Usiogope, tupo dadangu, mambo ni vipi huko Tanzania? Tunawapendeni sana sisi watu wa Burundi. Nakuja tena mbio, mimi natamani kuwa rafiki na Mtanzania. Wasema karibu kwetu Burundi, tunakupenda sana ewe rafiki yetu. Huyo alisema kwamba anatamani kuwa na rafiki wa Burundi. Naona wamejitokeza wengi kweli kweli, wanamkarimu. Wasema hilo vazi huwa linaitwaje jamani, please? Hilo vazi alovaa Kajala linaitwaje huko Burundi kwenu? Huyo akasema kwamba imvutano inaitwa imvutano. Ngoja nione wengine pia wamesemaje. Maana hapa huyu ni wa kwanza amesema kwamba inaitwa imvutano.
Lakini pia naona watu wengi sana kutoka Burundi wanasema inaitwa omfana imvutano. Inaitwa kwamba mvutano, imvutano, wanasema kwamba inaitwa imisinyerero. Lakini mostly wamesema kwamba imvutano, imvutano. Wanasema kwamba imvutano, wanasema kwamba imvutano, hii nguo inaitwa imvutano, ni fashion ya Kiburundi. Wanasema kwamba Kajala, asante sana, mtoto wako Paula ananipenda mimi. Wanasema kwamba wewe ni watu wa Burundi, tunakupenda. Yaani hiyo nguo tu uliyovaa, ona bosi, nilijua tu hapo ni Burundi. Nguo za Burundi zinajulikana. Wanasema kwamba happy Women's Day my wife Kajala, my baby. Sorry, hii ni kwa niaba ya Konde. Yaani nimemaanisha ningekuwa kipindi kile angetype barua ndefu sana akikutakia heri ya siku ya wanawake duniani, lakini kwa sababu ampo wote, endelea. So looking nice my dear, Mkenyenzi, siku ikitolewa mahali ndo nguo utakayovaa. Wanasema kwamba hiyo nyie huyu nimependa, kila nguo inakaa anapendeza kwelikweli. Wanasema mama Mkenyenzi, wanasema kwa Kirundi tunasema ubalelewa Kajala, maana yake umependeza. Mbona hujamtagi Mr Champagne? Sisi wa mashabiki zake tumekasirika. Wanasema kwamba sasa jina gani tuamini? Imishanana, imvutano, imisenyelo, inilo mashana, mvutano. Mbona majina ni mengi katika swali moja? Wanasema umkenyenzi, umwingiziwa kilemesa mumula, Kikongo, Kirundi, Kisangase. Wanasema Kajala ni mzuri na gauni nzuri, umependeza, you looking so good, so gorgeous my queen. Jamani, kama Muhindi pendeza sana, una nyota, nyota yako tu iko wazi wewe dada, umependeza sana. Wanasema hilo vazi la Mkenyenzi, yani vazi la heshima kwa Kenyenzi wa Burundi, umependeza sana. Welcome ni Burundi, we love you, umependeza sana Mama Paula. Nasema Kajala nikopesha 50,000, nadaiwa kodi ya miezi miwili, halafu sijui natoa wapi pesa mimi umbwa. Nasema kwamba umependeza Mama Paula, sio siri, ningekuwa huko ningefika kwenye event yako na Mr Champagne. Unasema kwamba okay, mkenyenzi wa Mr Champagne. Unasema kwamba natafuta mkaka nipelekee moto mpaka niombe po. Okay, nipo, nitumie namba yako ya simu nitakucheki. Wasema waje Mr Champagne, Nyangulukenye tunza kuruka ingulu. Mr Champagne yuko wazi. Wasema wow, haha, mpo fasheno, umependeza, lakini Kajala wangu umefika umefanana na wadada wa Kiburundi, uko vizuri dada. Wasema kwa Mkenyerenzi umependeza kweli, awe awakuchukua umependeza sana Madam Superwoman. Unasema wow, mashallah so cute. Homi umependeza umkenyenzi. Unasema umependeza kweli kweli, oh my god. Mkulandize, uko vizuri sana wewe dada. So kama mkenyenzi ndo nini jamani? Tembelea posti zangu uweze kufurahia. Karibuni sana kwenye peji hii ya Instagram, mjipatie vitu vizuri kutoka kwangu. E bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye itatokea alama kingine, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza update zote ambazo kila siku kila wakati tunapita nazo sisi wana Tugeza. Kutane baadaye endapo ja akibless. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.